Imani Ishindayo, na hii itakuwa ni part 25. Nilikuwa nimeanza kusema na wewe ibada ya Jumapili juu ya somo nililiita nini sio imani, right? What faith is not. Ni vitu gani vinavyofanana na imani lakini sio imani? Kwa nini ni muhimu ujue? Ni kwa sababu kwamba inafanana na 10,000 haina maana ni 10,000, inaweza ikawa ni fake, si ndio? Na mamlaka zitakukamata ukiingia na pesa fake mahali just because haukujua kwamba ni fake. Hauwezi kufanya transactions, hauwezi kufanya manunuzi na pesa isiyo halali. Na nimekuwa nikikufundisha kwa muda mrefu kwamba imani ni fedha, si ndio? Kwa lazima iwe ni fedha original, isiwe fake. So ni vizuri kujua kile ambacho kinafanana na imani lakini sio imani. Kwa nini ni muhimu kujua? Kwa sababu usipojua unaweza kudhani una imani alafu hauna imani, unachanganya mambo. Nikakwambia imani sio nini? Imani sio mental assent, right? Imani sio kukubaliana akilini peke yake kwamba jambo fulani lipo namna fulani. Kwamba unakubali kwamba jambo lipo namna fulani haina maana kwamba unaamini. Watu wengi wanajua au wanakubaliana kwamba Mungu yupo. Wengine hata wanakubaliana kwamba ni kweli Yesu alikuja na akafa kwa ajili ya wanadamu. Kwamba unakubaliana haina maana unamwamini, si ndio? Kuamini ni tofauti na kukubaliana. Kukubaliana, kwenye kuamini kuna kukubaliana, lakini kukubaliana peke yake sio kuamini. Kuna mambo mengi tunakubali kwamba yapo namna fulani, it doesn't mean kwamba tunaamini. One thing about imani, haiachi tu ukubali kwamba kitu fulani kiko namna fulani. Imani inakusaidia kuki-appropriate kile kitu, kukifanya kiwe cha kwako personally, si ndio? Ni kweli Yesu alikufa, lakini hiyo ndio ina maana gani sasa kwangu mimi? Ili ninufaishwe na hicho kifo cha Kristo, ni engagement yangu personal na kule kujua ambako nimejua na kule kukubaliana ambako nimekubaliana nao. Sasa naanza kuengage ile kweli ambayo nimeikubali iwe halisi kwenye maisha yangu. Making sense? Praise the Lord. Yeah. Naweza nikaambiwa kwamba hapo nje wanagawa dola 50,000 50,000. Kwa sababu nimeambiwa na mtu ninayemwamini. Kwa nikakubali kwamba ni kweli. Inaninufaisha nini sasa? Unless nichukue hatua za kuiendea. Si ndio watu wa Mungu? So it's beyond just having an information. Kuwa na taarifa sahihi haitoshi, ni kile unachofanya baada ya kupata hiyo taarifa sahihi. Yale unayoyafanya ndio yanathibitisha kwamba huyu yupo kwenye imani. Jambo la pili, imani sio nini tulisema? Imani ya asili. I was telling you, kuna watu imani walionayo sio imani ya kimaandiko, sio imani ya kiroho, ni imani ya asili. Yaani kwa asili wenyewe ni watu wanaoaminigi. Mara zote wanaamini kwamba mambo yataenda vizuri hata kama hali ni mbaya kabisa. They just believe somehow vitu vitageuka na mambo yote yatakuwa sawa. So kuna imani ile ya asili ya kibinadamu, na imani ya kimaandiko sio imani ya kibinadamu, ni imani ya kiroho, right? Yeah. I explained about that. Jambo la tatu tukasema imani sio madhanio, assumptions. Namba 4 tukasema imani sio nini? Au tulishia namba 3? Tulishia namba 3. Okay, let's do namba 4 alafu tuendelee na vitu fulani vya muhimu. Imani sio ujasiri wa asili. Imani sio ujasiri wa asili. Natural boldness. Kuna watu they are just bold by nature. Kila mtu anaogopa, but yeye ana ule ujasiri. Inafanana na imani lakini not necessarily. Imani sio ujasiri katika nafsi yako, ni ujasiri katika Mungu. It's not confidence, it Godfidence. Ujasiri wa imani ya kiroho si ujasiri kwa sababu yako mwenyewe, ni ujasiri kwa sababu umemjua Mungu na unaye Mungu. Imani sio kujiamini, ni kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wana asili ya kujiamini, na ukiona kule kujiamini unaweza ukadhani ni imani ya kimaandiko, imani ya kiroho, lakini ni kwa asili tu, they are never afraid. Mara nyingi watu wenye mtego wa kujiamini mahali walipopaswa kumwamini Mungu ni watu wenye nguvu. Kuna majaribu wanajaribiwa watu wenye nguvu peke yake, si za mwili. Labda mtu ana nguvu kubwa ya kiakili, kwa mahali ambapo alitakiwa aende kwa imani katika msaada wa Mungu, anapakabili kwa kuitegemea akili yake, kwa sababu anayo.
Na anajua maajabu ambayo akili yake inafanyaga. Kwa polepole ule uwezo wa kiakili alionao unaanza kumweka Mungu pembeni. Please be reminded, imani haijadisainiwa tuitumie kwa ajili ya mazingira magumu peke yake. Imani ni kwa ajili ya kufanyia maisha yetu hadi yale yaliyo katika uwezo wetu bado tunapaswa tuyaishi katika imani. Remember nikiwafundisha mwanzoni kabisa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sio atayakabili mambo magumu kwa imani, yale yasiyowezekana. Hapana, jumla ya maisha ya mwamini, mtu wa Mungu, ni maisha ya imani. Sasa watu wenye nguvu fulani za kiasili wana mtego wa kumweka Mungu pembeni, na wakajikuta kwa sababu au kwa namna fulani fulani wameanza kuzitegemea nguvu zao wenyewe. Anasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Asemi usizitumie, anasema usizitegemee. Kwa maana ya unapoiangalia kesho yako na maisha yako kwa ujumla, kinachokupa ujasiri kwamba mambo yataenda vizuri haipaswi kuwa ni nguvu yako ya asili ulionayo. Inapaswa kuwa ni ule uhakika wa kusema Bwana yuko pamoja na mimi. Kwa nini? Kwa sababu kila nguvu ulionayo ya asili inaweza kupotea. Are you hearing what I'm saying? Lakini pia ina mipaka. Have you not seen watu ambao ni smart kupita kawaida, wana akili zisizokuwa za kawaida? Ukizungumza nao wanazungumza kwa frequency za juu sana, lakini ukiangalia maisha yao hauoni matokeo ya hizo akili zao nyingi walizonazo. Haujaona watu ambao ni hodari wa kuwa na business ideas. Saa hii unaweza kuwa na hela na haujui ufanye nini na pesa yako. Yeye ana idea 10,000 plenty, lakini unaangalia maisha yake hauoni matokeo ya idea nyingi alizonazo. Moja ya sababu ya kwa nini nguvu tulizonazo hazitunufaishi ni kwa sababu kwa namna fulani hivi kwenye maeneo ya nguvu zetu huwa tunamweka Mungu pembeni na kuanza kuzitegemea bila sisi kujua kwamba tunazitegemea akili zetu na nguvu zetu. Tukikuuliza ni lini mara mwisho ulikuwa kwenye maombi na tukataka kujua uliomba nini, tutagundua uliombea mambo ambayo ulikuwa unadhani yako nje ya uwezo wako. Yale yanayoonekana yako ndani ya uwezo wako huwa huongei na Mungu kuyahusu. Kwa nini? Kwa sababu unaamini kwamba uko in charge juu ya hayo mambo, na mara nyingine ni hayo hayo mambo huwaga yanaponyoka na kuja kuharibika. Ushai kuanza mradi fulani, alafu hesabu zako zikakwambia huo mradi unaisha vizuri bila stress, na kwa sababu hesabu zako zilikuwa zimekaa vizuri na kila kitu kinaonekana kiko in place, you didn't pray as much. Haukuomba kama unavyopaswa kuomba kwa ajili ya hilo jambo. Then along the way likatokea jambo, mambo yanabomoka mikononi mwako. Meanwhile, wakati unaanza safari uliyaona kabisa yapo katika uwezo wa mikono yako, na ni kule kuona kwamba unayamudu kukafanya yasionekane kama ni mambo sana ambayo unatakiwa ukomae nayo kwenye maombi, kuongea na Mungu wakati wote. Eneo lolote ambalo unamuonesha Mungu kwamba una nguvu za kulimudu, atakuacha ulimudu. Anahusika na mambo tunayomuhusisha. Anahusika na mambo tunayomuhusisha. Kwa mtego wa kujitegemea, wa kuwa na ujasiri katika wewe mwenyewe, ule sio mtego wa watu dhaifu, ni mtego wa watu wenye nguvu. Did you know? I said hallelujah. Punguza kujiamini, mtu wa Mungu, ongeza kumwamini Mungu. You are not in charge kama unavyofikiri. Just kwamba hakuna tishio kwenye jambo fulani haina maana kwamba unaweza ukaendelea bila Mungu kwenye hilo jambo. Usisubiri kuwe na tishio la hilo jambo kushindikana ndo uanze kukazana kumhusisha Mungu kwenye hilo jambo. Mwenye haki wangu atafanya nini? Sio atayaendea yasiyowezekana kwa imani. Hapana, ataishi. Jumla ya maisha yake ni imani. One thing about God, Mungu huwa hawezi kufanya kazi vizuri na watu wenye nguvu. Huwa anafanya kazi na watu dhaifu machoni pao. Let me show you a scripture. It should be Samueli wa kwanza sura ya 9 bila shaka. Let's see. Praise the Lord. Mwambie rafiki yako hauna nguvu kama unavyodhani. Usijitegemee. Do you guys remember story ya Sauli, safari yake mfalme Sauli ilivyoanza? Inaanza kwenye Samueli sura ya kwanza mstari wa Samueli wa kwanza sura ya 9, si ndio? Right? Then Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17 akirejea mwanzo wa safari ya mfalme Sauli ambayo imeanza hiyo sura sasa ya 9. Angalia sura ya 15 mstari wa 17, anasema hivi: Kila aliyefika hapo, Samueli wa kwanza 15 mstari wa 17. Let's go. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Now let me give you the story. Sikia, Mungu anamchagua Sauli awe mfalme, alafu Sauli haamini kama anatoshana na ile nafasi. Kwa siku ambayo mfalme Samueli siku ambayo nabii Samueli anatakiwa achukue mafuta ampake Daudi kuwa mfalme, kwenye Biblia yangu ya NASB, New American Standard Version Bible, anasema Sauli alijificha kwenye dustbin. Just that way. It's that way. Kwenye footnotes anasema eti siku Samueli anataka kumtia mafuta Sauli awe mfalme, na amemwambia Mungu amekuchagua wewe, pamoja na kumwambia hayo mambo yote, wakati ulipofika wa kutiwa mafuta, mtu wa Mungu Sauli alikimbia, wakawa wanamtafuta hawamuoni. Why? Anaogopa. Unauangalia huu moyo, ni moyo ambao unapima nafasi, alafu unajipima wenyewe, alafu unaona hautoshani na ile nafasi, kwa anaikimbia. Na maandiko anasema kwa sababu Sauli alijiona kuwa ni mdogo machoni pake mwenyewe. Ndio huo mstari tunasoma. Kwa sababu alijiona kuwa ni mdogo machoni pake mwenyewe. Hasemi kwa sababu ulikuwa ni mdogo, anasema kwa sababu ulijiona kuwa ni mdogo machoni pako mwenyewe. Mungu alipouona moyo ambao unaona kwamba haustahili kujihesabia haki kwa hiyo baraka inayokuja, moyo ambao unasema I don't think I deserve that. Anasema ulipokuwa mdogo machoni pako mwenyewe, Mungu alikufanya kuwa bwana, kuwa kichwa cha kabila za Israeli, kuwa mfalme. So kilichomvuta Mungu kumfanya Sauli kuwa mfalme ni kwamba Sauli alikuwa anajiona ni mdogo machoni pake mwenyewe. Yafundishe macho yako. Napenda neno machoni pako mwenyewe, kujiona ni mdogo machoni pako mwenyewe, kwamba hata watu wanapofikiri kwamba wewe ni shujaa, hata watu wanapofikiri kwamba wewe ndio kila kitu, machoni pako mwenyewe wewe uwe na unyenyekevu wa kusema sitoshi unless Mungu akaniwezesha, siwezi unless Mungu akanisaidia. Anasema ulipokuwa mdogo machoni pako mwenyewe, ulipokuwa mdogo machoni pako mwenyewe. Kuna watu wanajiona ni wakubwa machoni pao wenyewe, wamejiweka mahali pa kustahili. Ndio maana hata mema yanapotokea kwenye maisha yao hawashukuru kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu wanaona wameyastahili. Ni kwa sababu wao ni watu bora, ni kwa sababu wao wana nguvu, ni kwa sababu wao 1 2 3 walisoma, wana connections, wana nini. So they are never grateful really. Why? Hawajioni ni wadogo machoni pao wenyewe, wanajiona ni wakubwa machoni pao wenyewe. Moja ya tabia ya hawa watu pia ni ngumu sana kupokea maonyo, kwa sababu mtu anayedhani kwamba ni nguvu zake na kila kitu chake kimemfikisha mahali, wewe ambaye hata hujafika hapo alipofika, unatoa wapi uhalali wa kumwonya? Unampa maonyo, anakuonesha nguvu zake, anakwambia saa elimu nilionayo, connection nilizonazo, I'm not blind. Hasikii chochote. Why? Hajioni kwamba ni mdogo machoni pake mwenyewe. You see, watu wa Mungu, unanisikia ambacho nakwambia? Mungu anapokuangalia anajali sana unaonaje juu ya nafsi yako mwenyewe mbele zake. It really matters. It really, really matters. It really, really matters. Yafundishe macho yako kuto kujiona kuliko unavyopaswa kujiona. Humble yourself. Anasema ulipokuwa mdogo machoni pako mwenyewe hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za wana wa Israeli. Hasemi hukufanyika, anasema hukufanywa. It's God that makes people. Why is that important? Ni kama hiki kizazi chetu kimejifunza sana kuziona nguvu zetu kuliko madhaifu yetu, ndio maana tunaanguka anguka sana. Nimesemaje? Tumejifunza kuziona nguvu zetu kuliko madhaifu yetu, ndio maana tunafelifeli sana, kwa sababu tunapoanza hatujali mapungufu tulionayo, na kwamba tuanze kumtegemea Mungu kutusaidia kwenye hayo mapungufu. Kinachotupa kuanza na kuendelea ni nguvu tulizonazo, alafu baadaye ndo tunagundua hazitoshi kutusustain, tunaanguka. Hatukujali sana mapungufu tulionayo. Mtu anayejua na mapungufu haanguki, kwa sababu ataenda akichukua tahadhari. Are you getting what I'm saying? Ataenda akichukua tahadhari kwamba nina mapungufu hapa, naweza nikashindwa, na kwa sababu yuko makini kukumbuka mapungufu alionayo, maeneo ya mapungufu yake amejifunza kumtegemea Mungu. Na mnashangaa pamoja na kwamba ana mapungufu ambayo na nyie mnayajua, ila anazidi kwenda. Anajua nina shida hapa, nina udhaifu hapa.
Kwa I need, nahitaji msaada wa Mungu kwenye hili eneo. So anaenda akimtegemea Mungu. Sisi tunadhani kwamba safari ni kwa nguvu zetu pekee. Kwa tunaangalia ninaweza nikafanya hiki, uwezo wangu ni huu, nini. So we are puffed up. Tunajikuta tumekuwa puffed up. Tuna kakiburi fulani hivi, tuna kaujasiri fulani hivi kwa sababu tuna nguvu kwenye maeneo fulani. Meanwhile, Mungu anaangalia moyo ambao unajiona kuwa ni mdogo machoni pake. Zamani baba zetu katika imani walikuwa wakisimama madhabahuni, unawasikia tu wanaomba rehema za Mungu. Baba rehema, Baba. Na kuna maneno walikuwa anayaongea ambayo tukaja tukayadis baadaye kwamba hapana, tusiongee vile. Baba mimi sifai. Unawakumbuka wazee wetu walikuwa wanaongea maneno zamani? Amkweko. Wale wakubwa wenzangu, Bwana asifiwe. Mkamate jirani yako aliyesema amen, mwambie hiyo haikuhusu. Pamoja na kwamba ameitika amen. But back in those days ungewasikia baba zetu katika imani wanasimama madhabahuni, wanaanza kulia. Wanasema Bwana sifai mimi, sifai mimi Bwana, sifai mimi Bwana. Unayasikia maneno yao yana unyenyekevu mwingi sana. Vijana wa sasa hivi wakipanda wanamkumbusha Mungu jinsi walivyo na nguvu. Baba umenitia mafuta, which is okay. Baba umenitia mafuta, I was born for this. Ni kweli ulizaliwa kwa ajili ya hilo jambo, ni kweli. Ni kweli umetiwa mafuta, ni kweli. Lakini angalia kwamba hizo nguvu ulizonazo zisikusahaulishe utegemezi wako kwa Mungu. That's what I'm saying. That is very important. Is pastor making sense? Sijui kuna namna maandiko anasema hivi, maarifa huwa yanafanya mtu anakuwa puffed up, ambayo ndio kuwa na nini? Kama kiburi, si ndio? Anasema knowledge puffs up, right? Sio maarifa mabaya peke yake, hadi maarifa ya kujua kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. You're not getting what I'm saying. Sema mimi ni mwenye haki wa Mungu. Umeona huo ujuzi wa hayo maarifa ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Mwingine hajui kwamba yeye ni mwenye haki wa Mungu, anajua kwamba yeye ni mwenye dhambi, japo ni mwenye haki wa Mungu, ila hajui kwamba kazi ya msalaba imemfanya kuwa mwenye haki wa Mungu. So kwa sababu ya kutokujua kwake, yeye kila anavyoenda mbele za Mungu anategemea rehema. Na wewe kwa sababu unajua, umeshaweka pembeni aspect ya rehema, umekomana kitu kimoja tu, mimi ni mwenye haki wa Mungu. Sijui unaelewa ambacho najaribu kukuambia? Maarifa yamekufanyaje wewe? Maarifa yamekufanyaje? Yameufanya moyo wako umekuwa puffed up au yanaunyenyekeza moyo wako? Did you know there is a way unaweza ukajijua kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu na kwamba Mungu hakuhesabii hatia hata kwa makosa yako. Na huko kujua, badala ya kufanya kuinue moyo wako na uwe na pride, kukaunyenyekeza moyo wako. Knowledge should humble you, it shouldn't puff you. Maarifa yanapaswa ya kunyenyekeze, sio ya kutie kiburi. When you know who you are in Christ, inapaswa ikuhumble zaidi kuliko kuufanya moyo wako uinuke. Mwisho wa siku, we are only humans. You're not that smart. You're not that strong. Unaweza kuwa na nguvu ni kweli, lakini nguvu zako zitakapoanza kuiba imani yako, kuiondoa kwa Mungu, na ukaanza kuwa na ujasiri wa safari yako kwa sababu ya nguvu ulizonazo, umeingia mahali pa mtego sana. Ndio maana sasa unakuta mtu kama Paulo ambaye ana elimu kubwa kabisa, wanatuambia he was a professor. Mwisho wa siku anasema nayaweza yote katika yeye anitiae nguvu. Wenye nguvu hawatiwi nguvu, ni dhaifu tu ndo wanaotiwa nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Hiyo sentence inatuambia ambacho hakijasemwa. Ambacho hakijasemwa hapo ni kwamba mimi sina nguvu katika mimi mwenyewe, ndio maana ninatiwa nguvu kwa kuwezeshwa na yeye. Kwa ninapofanikiwa sasa, haiwezi kuwa ni majivuno kwa nafsi yangu mwenyewe, itakuwa ni kurudisha utukufu yeye kwa yeye anayenitia nguvu. Very important. Humble yourself. Sema nayaweza yote, si katika mimi bali katika yeye. One more time, nayaweza yote, si katika mimi bali katika yeye. Now, kama umeelewa ambacho tunajaribu kusema, najaribu kusema kwamba kujiamini kunafanana na imani. Unasema, yani nilikuwa na uhakika kabisa litatokea. Issue sio uhakika. Kwa nini ulikuwa na uhakika? Ni kwa sababu una nguvu au ni kwa sababu Mungu ana nguvu? Mchungaji, vipi kama kweli nina nguvu? Sasa siwezi kujifanya kwamba sizioni wakati ninazo. Yaani kwamba siwezi kujidai kwamba sina, mimi sio kipango. What do I do? Ni kweli mimi nina maajabu, yaani akili yangu ina maajabu ya ajabu. It's true kabisa.
I'm a genius. Well, una uchaguzi wa kwenda kwa kuzitegemea hizo nguvu zako za akili au kuzipeleka akili zako mbele za Mungu, kusema asante kwamba umenipa akili nyingi, umenipa nguvu nyingi, lakini sio hizi nguvu nazozitegemea, hazinitoshi unless utakapoweka nguvu yako juu ya nguvu zangu. Urembo sikuchanganye, urembo sio kitu unless baraka ya Mungu inaambatana na urembo wako. Sema nayaweza yote, si katika mimi mwenyewe, bali katika yeye anitiaye nguvu.
Si katika mimi, bali katika yeye anitiaye nguvu.
One more time.
Nayaweza yote, si katika mimi, bali katika yeye anitiaye nguvu.
Mkumbushe rafiki yako, imani sio kujiamini, japo imani inakujiamini. Can we do Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Sema sina nguvu isipokuwa anazonipa Bwana.
Isipokuwa anazonipa Bwana. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
Tuanzie mstari wa 5.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
Naye ndiye aliyetutosheleza.
Naye ndiye aliyetutosheleza.
Now listen. Anasema si kwamba tunafanya nini? Twatosha sisi wenyewe kiasi cha kujidhania kwamba mafanikio tulionayo yanatokana na sisi wenyewe. Utoshelevu wetu unatoka kwa Bwana. Please take that scripture, ifanye kuwa ni moja ya andiko lako linalokukumbusha kuzinyenyekeza nguvu zako mbele ya Bwana. I know. Ukiwa mwanafunzi mzuri wa kuobserve masuala ya maisha utagundua kuna watu wana nguvu kuliko wewe na wamekwama. Believe me. Kuna watu wana vipawa, yani ukiongelea vipawa, yani hivi vipawa, karama, talanta. He, ni ajabu. Yani ni ajabu, yani kwa mfano mtu anaimba, yani kaka, kuna watu wanaimba sana. Yani kuna watu wanaimba, kuna watu wana uwezo mkubwa wa ajabu, lakini hauoni kama wanasogea na ule uwezo walionao. They are stuck somewhere. Mmoja ya mtego mkubwa inaweza ikawa ni kwamba wanaamini sana katika uwezo wao wa kuimba. Wanaamini sana katika talanta walizonazo. Humble yourself. Huh? What did I say? Humble yourself. Imani sio kujiamini, japo imani ina kujiamini. Tunajijua sana kuliko tunavyomjua Mungu. That's the problem. You see, now let me talk to you. Kinachomvuta Mungu kwenye maisha yako na kukutumia sio nguvu ulizonazo, ni hali ya moyo wako. Right? Anasema wanadamu mnatazama nje pamoja na nguvu ambazo watu wanazo, lakini mimi naangalia moyo. So what draws God into a life of a man, it is his heart, not his ability. Right? Now, hauna nguvu za kutosha kumvutia Mungu. Do you know who God is? Hauna maajabu yoyote ya kusema eti kwa sababu ya hayo maajabu, kwa sababu ya huo uwezo ulionao, kwa sababu ya hiyo nguvu ulionayo, Mungu sasa aanze kupaparika kusema hoya, ana kipawa huyu, ana akili huyu. Do you know, hata tunachokihesabu kuwa ni nguvu miongoni mwa wanadamu mbele za Mungu hakina qualification ya kusimama kama kitu cha thamani, kwa sababu hiyo akili unayosema ni akili ya ajabu ni akili ambayo imeingiwa na mchanga tayari kwa sababu ya dhambi ya Adamu. By the way, aliyempa mwanadamu akili ni Mungu. Kwa akili aliyokupa haiwezi kumshtua. Unaimba, tunaoshtuka ni wanadamu. Subiri uende mbinguni ukutane na wanaoimba kule, kule ambako makoo hayakauki, kule ambao hawajui flat, hawajui kukosea muziki. Go there. Na hivyo vidole vyako vigumu unapiga vitu hata havieleweki, lakini kwa sababu huku tunatetemeka. Simuongelee yeyote jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa duniani ukipigaga hicho chombo chako cha muziki wote tunasema oya, mwamba mnyama. Did you know hizo nguvu zenyewe unazoziongelea hizo, tunakushangaa sisi kwa sababu hatuwezi kufanya unachofanya. Tukikupeleka miongoni tu mwa wanadamu wanaofanya unachofanya, unakaa bench la nyuma afu nyuma yake mimi nahubiri kwa kujilinganisha na nani? Hauna nguvu za kutosha kumvutia Mungu. Hauna. Kwamba ameshtuka sasa na kwa sababu ya hizo nguvu zako ameona akuchague. Akikuchagua sio kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu amekurehemu, amekupenda tu.
Na labda ni kwa sababu umeunyenyekeza moyo wako kusema, Bwana nipo, kama unaweza ukafanya kitu na maisha yangu, ninayatoa maisha yangu, I am available. Na kwa sababu ya unyenyekevu wa moyo wako Mungu akaja. Not because you're strong. You cannot be strong enough to attract God. Watu wa Mungu, nguvu za mwanadamu sio kitu mbele za Mungu. Hata utakatifu wako mwenyewe, anasema utakatifu wao umekuwa ni uchafu mbele yangu. Hasemi dhambi zao zimekuwa ni uchafu, anasema utakatifu wao umekuwa ni uchafu. So wanao utakatifu miongoni mwao, wao kwa wao wanahesabiana kwamba huu ni utakatifu, lakini mbele zangu hata huo unaohesabiwa kuwa ni utakatifu miongoni mwao ni uchafu kwangu, manake haukidhi viwango. Bro, hamna kitu unachoweza ukatoa kwa asili kikamshtua Mungu au kikatoshea kwenye standard za Mungu. Hamna. You don't scare God kwa uwezo wako. You hearing what I'm saying? It's very important. Unasema hivi. See? Please. Unaona haya maongezi nayoongea hapa? This is very important. Unaweza kuwa katikati ya kundi la watu hivi na wote mnatafuta nafasi fulani, alafu ulipojua credentials walizonazo wenzako ukahitimisha kwamba ile nafasi ni ya kwako, kwa sababu naona umesoma kuliko wao, una experience kuliko wao, alafu mwisho wa siku akachukuliwa mtu ambaye sio wewe. Humble yourself. Are you hearing what I'm saying? Usijipe uhakika wa kesho kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Zinyenyekeze hizo nguvu mbele ya Mungu. Mwambie, Father, I cannot unless you help me. Siwezi usiponisaidia. So you see, I said number one, hauna nguvu za ajabu kiasi cha kumvuta Mungu kukuchagua au kufanya kazi na wewe, kukutumia au kukubariki. Upande wa pili, hauna mapungufu ya ajabu kiasi cha kumzuia Mungu asifanye kazi na wewe. I love what I'm preaching. I love my gospel. You hear what I'm saying? Kama ambavyo hauna nguvu za kumshtua Mungu, hauna madhaifu ya kumshtua Mungu. Ukijua cha kufanya na madhaifu yako, Mungu anaweza kukuchagua pamoja na madhaifu yako, akakubariki pamoja na madhaifu yako, akakutumia pamoja na madhaifu yako, maadamu tu yale madhaifu hayajafanya ukajikataa kwamba haufai. Very important. Usiwahi kujiwrite off kwa sababu ya udhaifu wako. Oh boy, what did I say? Usiwahi kujiwrite off, usijifute kwenye listi ya watu ambao wanaweza kubarikiwa, kutumiwa na Mungu kwa sababu eti kuna udhaifu unao. Usijifute, usijiondoe kwenye hiyo listi, usijiondoe kwenye possibilities za kuchaguliwa na Mungu. Patikana pamoja na udhaifu wako, kwa sababu last time I checked, maandiko yanasema, Mtume Paulo anasema nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Don't write your name off. Kuna watu mnakuwa wepesi sana kujifuta, kujidisqualify, kujiondoa kwenye listi ya wanaosubiri baraka ya Mungu, kwenye listi ya wanaosubiri kuinuliwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mnajiangalia, alafu mnaangalia mapungufu yenu, alafu yale mapungufu yanawasemesha kwamba kama kuna mtu Mungu atamchagua hawezi kuwa wewe. No sir, no mama. Hakuna udhaifu na nguvu ya kumdisqualify Mungu kutembea na mtu. Udhaifu wako, hakikisha jambo lingine, haukukimbizi mbali na Mungu. I know watu ambao wamekuwa na udhaifu na ule udhaifu ukawakimbiza mbali na Mungu. Adamu alipofanya dhambi, mwitikio wake wa kwanza ni kwenda kujificha mbali na Mungu. Don't hide from God. Maandiko anasema Kaini akaondoka aende mbali na uwepo wa Mungu. Why? Kwa sababu anapojiangalia haoni tena kama yuko kwenye mstari na Mungu. So yale mapungufu yanamdrive away from God. Mapungufu yako yasiwahi kukukimbiza mbali na Mungu. Kimsingi yanapaswa yakuvute karibu zaidi na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anayewasaidia wenye mapungufu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu aliongea sentence moja nzuri, alisema wenye afya hawahitaji tabibu. Bwana Yesu alisema wenye afya hawahitaji tabibu, daktari. Manake ni wagonjwa ndo wanaohitaji daktari. Kwa ukijiona unaumwa, hiyo ndio sababu zaidi ya kukusogeza kwa daktari Bwana Yesu. Why? Ili akugange mahali pa ugonjwa wako au akupe neema ya kuendelea hata pamoja na udhaifu wako. Nitafutieni mtu ambaye anatumiwa na Mungu kwenye jambo lolote ambaye hana kasoro. Meanwhile, wewe kasoro zako kidogo tu zinakufanya hata kuinua mikono mbele ya Mungu unashindwa. Kuna watu wameacha kuja ibadani kwa sababu walizingua siku fulani, wamekosana na Mungu kwenye jambo. Kila wakijitahidi hivi kuinua mikono mbele za Bwana, ile mizinguo inaanza kufoka. Uko disqualified, haufai. Then wanakimbia from the presence of God badala ya kurun into the presence of God.
Mwenye afya hahitaji tabibu. Ukijiona umeanza kuona haumuhitaji Bwana Yesu kwenye jambo lolote, ni kwa sababu unaamini una afya kwenye hilo jambo, na huo ndio ugonjwa wenyewe, na huo ndio ugonjwa wenyewe. Sema, ninakuhitaji tabibu,
Hitaji tabibu, tabibu wa karibu.
tabibu wa karibu. Sijui kwa nini tukiona watu wanafanya vitu vikubwa pamoja na Mungu, mwitikio wetu wa kwanza unawaza wale jamaa watakuwa ni special sana. No, sir. Nakwambia kweli, kuna watu hawafikii hata nusu ya nguvu ulizonazo, japo wako mbele yako. Nafikiri hivi vitu ni vitu vya moyo sana. Kuna mtu anaweza akafanya faulo hapa mbele ya macho yenu, alafu ninyi mkasema hivi, kwa hiki kitu alichofanya kwisha habari yake. Njoo baadaye ana nguvu kuliko alivyokuwa mwanzoni. Yaani ni kama Mungu hajaona chochote ambacho kimeendelea hapa. Why? Kwa sababu kati ya wakati alipokosea na unapokutana naye tena, haujui amefanya nini na Mungu hapa katikati. Don't write people off kwa sababu ya makosa yao. Don't write yourself off kwa sababu ya makosa yako. Sema, safari yangu haijaisha.
Safari yangu haijaisha,
Sema tena, safari yangu haijaisha.
safari yangu haijaisha.
Nguvu zangu hazitoshi kumvuta Mungu.
Nguvu zangu hazitoshi kumvuta Mungu, udhaifu wangu hautoshi kumkimbiza Mungu.
Udhaifu wangu hautoshi kumkimbiza Mungu. Mungu anafanya kazi na watu wanaopatikana, sio wenye nguvu. Wanaopatikana kumwambia Baba, kama unaweza ukafanya kitu na maisha yangu, mimi nipo tayari. Kama unaweza ukanisaidia, naomba unisaidie. Mimi niko hapa, mimi ni wa kwako. Kwa sababu ya kule kupatikana kwao mbele zake, anawawezesha pamoja na mapungufu waliokuwa nayo. Okay. So atakuja, alafu atakukuta una mapungufu. Japo amekuchagua pamoja na mapungufu ulionayo, hataki kukuacha kwenye mapungufu ulionayo. He chooses you as you are. He doesn't want to leave you as you are. Anaanza kudemand mabadiliko ya kiukuaji, so that kadri unavyotembea naye unazidi kuwa bora hata kwenye maeneo ambayo ulikuwa dhaifu. Can we pray for 5 minutes? Sijui utamwambia Mungu nini. Sijui utamwambia Mungu nini. But I really pray kwamba una kitu cha kumwambia Mungu. Sitoshi katika mimi mwenyewe. Sitoshi katika mimi mwenyewe. Sitoshi katika mimi mwenyewe Bwana. Sio kwa nguvu zangu wala kwa madhaifu yangu. I just lift my eyes. Na kuinulia macho yangu, na kuinulia macho yangu, na kuinulia macho yangu. Na kuinulia macho yangu Bwana, wala sitaki kujiangalia tena mwenyewe. Nisije nikaziona nguvu zangu zikanipa kiburi, nisije nikayaona madhaifu yangu yakanipa kujikataa na kukimbia mbele yako. Ninakuinulia macho yangu wewe na wewe pekee. You are my hope. You are my hope. You are my hope. Asante kwamba umenipa nguvu, lakini sitazitegemea, ninakutegemea wewe. Asante kwa huu uwezo ulionipa, but my eyes are fixed on you. Look away from yourself. Look away from yourself. Ondoa macho yako yasijitazame. Ondoa macho yako yasizitazame nguvu zako. Mtazame yeye, mtazame yeye. Look away from yourself. Look away. Look away. Look away from yourself. Idamango taliagiga bakashke belegoze. Lizogombredila dina kola damishke beligeaka. Ni nani anaweza kusimama mbele yako Bwana akastahili? Ni nani anaweza kusimama mbele yako akastahili? Nguvu zangu hazitoshi. Idagalia mando kotakabilane. Bwana, uniangalie nilivyo, uniangalie nilivyo. Bwana, uniangalie nilivyo, uniangalie nilivyo, hivi hivi nilivyo. Siwezi kukupa ambacho sina. Nguvu zangu ndo ninazileta mbele yako na madhaifu yangu ndo ninayaleta mbele yako. Hivi nilivyo ndivyo ninavyojileta. Hakuna mimi mwingine, ni mimi huyu mwenye nguvu hizi ulizonipa, mwenye madhaifu haya nilionayo. I present myself to you as I am. Kikakakabadina kapakada. Ligabala godega magadia gabaga. Kikakakabaligo dana kia kagadishka.
Limanga deligo baroje limaradina. Sina nguvu hata moja ya kunistahilisha mbele yako. Sina, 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 sina. Ninaweka kando kila mzigo wa nguvu. Mzigo sio madhaifu tu, hata nguvu zinazokutaka uzitegemee is a burden. Lay aside every burden. Kikakali la kodebele makojani mahadabia. Sina chochote cha kunipa ujasiri mbele yako. Sio utakatifu wangu mwenyewe, sio nguvu zangu mwenyewe, sio ujuzi wangu mwenyewe, sio chochote. Nimekuja nilivyo, nimekuja nilivyo, nimekuja nilivyo, ninajiweka mikononi mwako. Nimekuja nilivyo. Anasema mwanangu, nipe moyo wako hivyo hivyo ulivyo, nipe, nipe. Wewe usijali una nguvu kiasi gani, usijali una madhaifu kiasi gani, wewe nipe, wewe nipe, wewe nipe. Ninamtaka wewe mzima mzima, wala sichagui nguvu zako na kuyakataa madhaifu yako. Ninakutaka as you are. Ibagina katojana yedebe lida gazila bajileba bola kalibano kozali majila baradia le koredina mahaskataliga. Give me something. Sakura tabashketelebe. Zakorana mashadabana likorada bashida barada. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Nahitaji msaada wako Bwana. Ninapokea msaada wako, ninapokea msaada wako, ninapokea msaada wako, ninapokea msaada wako, ninapokea msaada wako. I receive help tonight. Acha huu ukawe ni ule usiku niliosaidiwa na wewe. Acha huu ukawe ni ule usiku ambao neema yako ilikuja juu yangu, kibali chako, upako wako, msaada wako. Baba, acha huu ukawe ni ule usiku niliosaidiwa na wewe. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie Bwana. Nimeuijia msaada wako leo, ninaupokea msaada wako mahali pa udhaifu wangu, mahali pa nguvu zangu. I receive your help. Udhaifu wangu sababu ya kuhitaji msaada. Anasema wagonjwa ndo wanaohitaji tabibu, wagonjwa ndo wanaohitaji daktari. Mimi Bwana ninaumwa kwenye hili, mimi Bwana nina udhaifu kwenye hili, mimi Bwana siwezi kwenye hili, mimi Bwana sina nguvu hapa, hapa, hapa sina nguvu, hapa sina nguvu, hapa sina nguvu. Na huu ugonjwa ndo unaonifanya nikuijie wewe daktari, nikuijie wewe tabibu. Will you please help me? Liga kaprana kaliko bra liko brada mana kaliko bragada ma ligada boneko jada kabaradina kalede Anasema wale maserafi, wale makerubi, wale wenye uhai wanne, wale wazee 24, anaongelea wazee 24, anasema wanazivua taji zao, wanaziweka mbele yake. Ivue taji yako, ivue fahari yako, ivue nguvu yako. Mwambie Bwana, sitegemei hii elimu, siutegemei huu uwezo, sitegemei hizi connection, sitegemei akiba nilionayo, sitegemei chochote, sitegemei chochote. Ninavua, ninaweka mbele yako, ninaweka mbele yako, ninaweka mbele yako. Uwezo nilionao ninauweka mbele yako. Ninavua nguvu zangu zote, ninaziweka mikononi mwako. Ninavua nguvu zangu zote, ninaziweka mikononi mwako. Wanazivua taji zao. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu. Pray, everybody. Na kuinulia mikono yangu juu. Everybody pray. Akikuangalia asione una nguvu ambayo umeishikilia. Asikuone una nguvu ambayo umeishikilia. Asikuone, asikuone. Itupe miguuni pake, itupe mbele zake. Throw it all at his feet. Mwambie, Father, I lift my eyes to you and you alone. I just want to look at you. I just want to look at you. I just want to see your power. Nizione nguvu zako. Niuone uwezo wako. Niuone nguvu zako. Nizione nguvu zako. Niuone uwezo wako. Mahali pa mapungufu yangu nizione nguvu zako. Mahali pa kushindwa kwangu niuone uwezo wako. Jione anayesaidiwa, jione anayesaidiwa katika nguvu zako na udhaifu wako. Jione anayesaidiwa, na itoshe kukufanya mwenye shukurani, itoshe kukufanya mwenye shukurani, itoshe kukufanya mwenye shukurani. Jione anayesaidiwa. Bikakalada mashadaba dekoradabana kiakana. Jione anayesaidiwa. Unapomshukuru Bwana, jione anayesaidiwa. Paradina magadabia kokoshkadadana. Pajalida gabagadia gagaba. Thank you, Lord Jesus. Thank you, precious Holy Spirit. Amen. Praise the Lord. Bwana ni msaada wako. Bwana ndiye anayekusaidia. Amen. Yeah. So nataka tumtolee Bwana sadaka sasa. Ni wakati wa sadaka. Ni wakati wa baraka. Ni wakati wa sadaka.